Mzee Data, karibu sana dimbani na mimi na imani uko salama kabisa. Naam, mimi swali langu siku hii ya leo Mzee Data ni kuhusiana na orodha ya timu ambazo zipo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania timu bora barani Afrika. Simba Sports Club kutoka Tanzania wamo. Ukiongelea Mamelodi, Pyramids na nyinginezo, Simba wamo.
Yeah.
Sasa katika hili natamani kufahamu Mzee Data, small small details kutoka kwako katika hili, Simba mwisho wake ni upi?
Kwanza ni habari njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wao, ni habari njema kwa Tanzania kwa sababu kwenye kinyang'anyiro cha klabu 10 bora zinazowania kuwa klabu bora kwa msimu uliomalizika, halafu na nyinyi mnakuwa na timu yenu, hilo ni jambo la kushukuru na kufurahia. Haliji kwa bahati mbaya, kwa sababu nafasi hizi wala sio kampeni wala zitolewi kwa zamu, inatokana na ufanisi unaoonyeshwa na klabu husika kwenye michuano ya CAF uwanjani. Simba katika msimu uliomalizika ni miongoni mwa klabu ambazo zilifanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF. Tunakumbuka vizuri ilishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ikaenda mpaka fainali ugenini kule Morocco dhidi ya wanafainali wenzao RS Berkane. Simba walipoteza mabao 2-0, lakini New Amaan Complex visiwani Zanzibar wakicheza nyumbani, mechi iliisha kwa sare ya 1-1, Simba wakafungwa 3-1, ndipo wakakosa fursa ya kulibeba taji, taji likabebwa na RS Berkane. Lakini leo hii kwa kiwango walichokionyesha, ndipo wanachuana sasa kuwania tuzo hiyo wakiwa na uliotoka kuwataja Pyramids ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, RS Berkane ambao ni wanafainali wenzao kombe la shirikisho, kuna Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambao ilifika fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna CS Constantine ambao ilifika nusu fainali kombe la shirikisho, kuna Stellenbosch, kuna CR Belouizdad, kuna ASEC Mimosas, kuna Al Hilal Omdurman, timu 10. Sasa kwa swali lako juu ya wapi Simba watafika katika kinyang'anyiro hiki, kwamba watatwaa tuzo na kuendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, walipofika Simba, kwangu mimi naona kwa maslahi ya mpira wa miguu nchini ni nafasi kubwa sana, nahitaji pongezi. Lakini sio hilo tu, wanao uwezo wa kuingia tena zaidi, kwa sababu katika mchujo wao watabaki timu 5 kwenye top 5. Simba naona inao uwezo wa kuingia katika top 5, lakini nategemea na maamuzi ya jopo lile la wataalam ndani ya CAF. Simba walichokifanya walideserve, walistahili, na ndio maana wako hapo, wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania na pengine ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Wako wao, wako na Al Hilal Omdurman katika orodha hii. Sasa lingine ni kwamba kilichowafanya mpaka wamefikia hapa, sio Simba kama nilivyotoka kueleza, walifika fainali kombe la shirikisho, lakini haitoshi. Kuna mambo mengine madogo madogo, small small details muhimu ambayo naamini yameibeba, kwa sababu kama ni kufika mbali zaidi kwenye michuano ya CAF, kuna timu kama Al Ahly walifika mpaka nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hawamo. Al Ahly walifika mpaka nusu fainali. Kwenye safari yao waliwatoa Al Hilal Omdurman ya Sudan. Al Hilal Omdurman wamo katika klabu 10 bora zinazowania klabu bora. Al Ahly waliwatoa Al Hilal hawamo, upo. Lakini kwenye orodha unaona kuna kina CS Constantine na kadhalika. Ndio maana nasema kuna mengine maelezo wanayo wao wataalam wa uteuzi wa hizi klabu, lakini kikubwa kwa haraka haraka unaona ni performance yao kwenye michuano ya CAF. Simba kwa nini wamestahili? Simba ukizama ndani zaidi, ambavyo naona inaweza ikawa imechangia sana kuifanya iwe miongoni mwa timu zinazowania kutoa tuzo ya klabu bora, ingawa mwisho wa siku nimesema sitaki kujipa moyo sana, mara nyingi mabingwa ndio mwisho wa siku huwa wanatoa tuzo hii ya kuwa klabu bora. Hapa nazungumzia Pyramids waliotoa ubingwa ligi ya mabingwa na juzi juzi wametoa CAF Super Cup kwa kuwafunga RS Berkane ambao ni mabingwa kombe la shirikisho. Simba kwenye michuano kombe la shirikisho ukiangalia mechi 12 kuanzia hatua ya makundi, mechi 6, mechi 2 robo finali, 2 nusu finali na 2 finali walizocheza dhidi ya RS Berkane, kuna baadhi ya mambo madogo madogo yameinua sana Simba, yameonyesha namna gani walishiriki vizuri sana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, ingawa hakutoa ubingwa, bingwa akawa RS Berkane. Simba katika timu iliyokuwa inaongoza kufanya mashambulizi mengi, kufanya attempts, majaribio mengi ya kufunga kwenye kombe la shirikisho, Simba iliongoza, ilipiga mashuti 180, wastani wa mashuti 15 kila mechi.
Kwa hiyo unaona Simba ndio ilifanya majaribio mengi zaidi, lakini Simba ili katika umiliki wa mpira, timu ambazo zilikuwa zinapambana, imefika fainali lakini haipaki basi, inamiliki mpira, inakuwa dominant katika mechi, inatawala mchezo. Simba ilikuwa ya pili katika kumiliki mpira. Ya kwanza ilikuwa USM Alger, kwa wastani walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 60 katika kila mechi. Inayofuatia Simba kwa wastani around asilimia 57. Simba hiyo. Sio hilo tu. Ukienda kwenye small small details, timu ambazo zilikuwa zinafanya zinatengeneza nafasi kubwa za kufunga, tunasema big chances. Simba ni namba 1, imetengeneza nafasi 26 katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Inayofuatia ilikuwa USM Alger nafasi 25, halafu Zamalek ya Misri nafasi 23. Simba walikuwa ndio wako juu zaidi katika eneo hili la kufanya majaribio ya kutengeneza nafasi za wazi za kufunga, ingawa hawakujitendea haki wenyewe kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi zaidi. Kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali Simba ilifunga magoli 12 tu, lakini nafasi za wazi za kufunga ilitengeneza 26. Hizi ndio hizi taarifa ndogo ndogo zinaweza zikawa chanzo nafikiri kwa wataalam kuvutika na Simba kuwamo katika orodha ya 10 bora, ukiondoa lile la kuwa mwana fainali. Sio hilo tu, kuna timu unajua walikuwa wanafika wanapiga mashuti yanagonga nguzo, yanagonga nguzo. Namba 1 kwa kugongesha nguzo mara nyingi ni Stellenbosch ya Afrika Kusini, ambayo nayo imo katika orodha ya zile zinazowania
Ambao walicheza na Simba.
yes, katika nusu fainali walifungwa New Amaan Complex 1-0, alafu kule Afrika Kusini Barren draw 0-0. Simba wakasonga mbele ya hatua ya fainali wakienda kucheza na RS Berkane. Stellenbosch mpaka wanatolewa na Simba katika nusu fainali walishagongeza nguzo mara 6. Zinazofuatia ni timu mbili ambao ni wana fainali. Simba waligongesha nguzo mara 4, RS Berkane waligongesha nguzo mara 4. Small small details inaiona Simba kwamba kumbe ilikuwa ni timu ambayo inafika inafanya mjaribio lakini mpira anagonga nguzo. Sio kigezo, lakini inaweza ikawa sehemu ya vitaarifa vya kujificha kuonyesha namna gani timu ilikuwa bora. Hii kwa mtazamo wangu. Lakini nenda katika timu zilizoongoza walau kupiga kona, yani wapinzani wanatoa mipira kujiami na piga kona. Simba walikuwa miongoni mwa timu zilizopiga kona nyingi pa mechi, hii wastani pa mechi. Wao na USM Alger kona 6 pa mechi kila moja. Yani kila mechi kwa wastani napiga kona 6. Sio hilo tu. Simba ndio timu ambayo wachezaji wake au timu nzima kwa ujumla ilikuwa ina dribble sana mipira, ina kokote, inapiga chenga kufika kwa wapinzani, kurahisisha mwendo wa kufika kwenye eneo la wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Simba kwa wastani kila mechi ilikuwa inakokota mipira kwa mafanikio mara 10, na ngua ndio timu iliyoongoza miongoni mwa timu 16 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Wanaofuatia Simba walikuwa ni Zamalek ya Misri, wenyewe walikuwa kwa wastani wakokota mara 9 kwa mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi small small details, vitaarifa vidogo vidogo vinadhihirisha na kuthibitisha juu ya kwa nini Simba imo katika orodha ya klabu 10 zinazowania tuzo ya kwa klabu bora ya mwaka ya CAF. Point to note hapa kufafanua baadhi ya watazamaji wako Dribble Sports sana, isije kawachanganya na ile viwango vya ubora vya CAF ambavyo kila siku vipo viwango, lakini vinaangalia performance, ufanisi wa timu ndani ya misimu mitano.
Tisha sana.
Ukiingia hatua ya makundi kwenda mbele ya michuano ya klabu ya CAF ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, unapata points ambazo zinakufanya mwisho wa siku wewe una timu yenu inashika nafasi ya ngapi. Viwango vile huisaidia CAF katika upangaji wake wa ratiba zake, nani awe poti 1, nani awe poti 2, poti 3, poti 4, nani aanzie ugenini amalizie nyumbani na kadhalika. Lakini hii orodha iliyotolewa na CAF ya klabu 10 hii ni ya kila mwaka kwa ajili ya kuangalia klabu zilizofanya vizuri zaidi na mwisho wake kupata iliyo bora zaidi kuliko klabu nyingine zote miongoni mwa mashirikisho wanachama 54 wa CAF barani Afrika kila mwaka. Kwa hiyo haihusiani na ile orodha ya viwango vya ubora inayoangalia misimu mitano. Sijui umenielewa vizuri?
Vizuri kabisa.
Hii ni kila mwaka inatoa na kutoa tuzo katika hafla ambayo hujumuisha pia tuzo kwa wachezaji bora wa msimu, kwa wafungaji bora, mchezaji bora wa Afrika, kipa bora, goli bora na kadhalika. Kwa hiyo wasije wakachanganya na ile viwango vingine ambavyo inajulikana. Namba 1 Al Ahly, namba 2 Mamelodi, 3 Esperance de Tunis kama unakumbuka vizuri, 4 RS Berkane, 5 kwa sasa ni Pyramids, 6 Simba, 7 Zamalek, 8 USM Alger, 9 Yanga, 10 Al Hilal Omdurman. Hapana, hivi ni viwango Kwa performance ya misimu mitano, na hubadilika kadri msimu huu kwa mfano unavyoenda. Timu zitakapoingia makundi, kuna timu pointi zao zitaongezeka zaidi, nyingine zitapungua. Timu zikienda robo, zikifika nusu, zikifika fainali kutoa ubingwa, pointi zinabadilika na kuongezeka, zinazokwama njiani zinaishia hapo hapo, na viwango hivyo hutumiwa katika msimu unaofuata. Lakini hii ya klabu bora ya msimu ya mwaka haimo katika upangaji wa ratiba za CAF, haihusiki katika kupanga timu gani iwe poti 1, iwe poti 2, poti 3, poti 4, timu gani ianzie nyumbani imalizie ugenini kwenye michuano ya CAF. La hasha, yenyewe kuwapa motisha viongozi wa klabu na klabu zao na mabenchi ya ufundi kufanya vizuri katika kila msimu, kwa sababu wanatoa tuzo kwa klabu inayokuwa bora kwa msimu. Na hivyo nijaribu kufafanua baadhi ya watazamaji wako wasije wakachanganya na ile viwango vya ubora vinavyotokana na ufanisi ndani ya misimu mitano, ambapo kigezo cha kwanza lazima ufuzu hatua ya makundi, ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho.